Niacha na watoto wanane na wote bado ni wadogo.
Mm. Mm. Na, mm.
Hakuna kitu yoyote aliniacha nayo. Hivyo tu, hizi nyumba pia ni za kurent.
Okay.
Yaani tunaishi tu hivyo kutoka hadi saa ya kuka akuwa amejaza mwezi 6.
Mm. Mm.
Maisha tu ya panda shuka. Pia nimejaribu vitu nyingi, nimeshindwa
Mm. Pole pole. Na sasa kwa hizo miezi 6 yenye tangu aage mpaka sasa hivi una survive aje na hao watoto 8 wenye alikuachia?
kusurvive. Saa zingine nikikosa kitu, tuko na majirani hapa.
Mm. Mm.
Siku ile ya Ramadhani juu bado ilikuwa uchungu moto.
Mm. Mm.
Ojo tukifungua Ramadhani kuna watu wanajitolea msaada.
Mm.
Sasa kuna chakula.
Rafael hapa tuko ndani ya Thee Raf Show. Leo tumekuja hapa kwa mgeni fulani hapa side za coach. Kuna story yenye anataka kutuambia manze. Tuko hapa tuisikize, na if you are there manze, kaa hapo hivyo sikiza hii story hadi mwisho, na in case kuna place tungependa ama ungeona ya unaweza saidia kidogo, please consider kumsaidia, manake namba yake tutaweka hapo kwa comment section, pia kwa video hapo chini tuweze kumsaidia, manake hata vile unaangalia place tuko tumekalia tu vitanda. Cameraman, sijui kama unaweza ona, tumekalia tu kitanda. So before hata tuanze, mnaweza ona vile place tuko. Manze, kama uko hapo na bado una watch hii video na hujasubscribe, just keep subscribing. Tuna road to 10K na tunashukuru manze. So mama, mambo fresh?
Poa. Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Guyo.
Amina Guyo. Amina Guyo, tumekuja hapa, hapa ndo nyumbani, si ndio? So tumekuja hapa tuambie hiyo story. Tulipigiwa simu tu tuje hapa, tukaambiwa kuna mama fulani anataka mfanyie interview nyingine hapo. Kuna story unafaa kutuambia. Sasa tungeomba tu tuambie story tusikize. Hebu tuambie.
Naitwa Amina Guyo Dima. Tulikuwa na mzee. Sasa mzee wetu tulipatana na yeye, tulioana 204.
204. Mm.
Tulioana 204, tumezaa na yeye watoto wanane mpaka last year December.
Mhm. Mm.
Sasa kabla hiyo mauti jampata, tulikuwa na yeye kwa life tu ya panda shuka.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunalea tu watoto wetu na maisha haina kazi, yani ni kazi tu ya kubahatisha, mavibarua vibarua tu, vitu kama tu za broka, kama hizo vitu za broka hakuna, tuko tu hivyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa maisha yetu tu ilikuwa tu hivyo, tukakuja hivyo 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 tu na hiyo maisha mpaka Disemba tarehe 19
Mm. Mhm. Mm. Mm.
akakuja akatuaga akatuacha.
Mm. So aligonjeka ama?
Sasa hakugonjeka, harakati tu ya kututafutia tu watoto wake, mimi tu nyumba yake, hiyo harakati tu ya kutafuta, akapata accident.
Mm. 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 Oh, alipata ajali.
Alipata accident akakufa tu ghafla, akatuaga hapo, kuachwa peke yetu na maisha ya panda shuka.
Mm. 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 Mm.
Hatuna chochote, ana mama, ako na mama, mamake hana chochote, mamake ni mzee, ana mandugu, mandugu zake walikufa mbele yake.
Mm. Mm. Oh.
Mamake ni mzee
Mm.
na ako na madada wawili. Hawa madada wawili pia hawana chochote, wao wako tu hapa Nairobi.
Wako hapa Nairobi eh? Mm.
Wazazi wangu pia wako nyumbani na hawana chochote, au si watu wenye naweza sema watanisaidia.
Mm. Mhm.
Hakuna kitu chochote wanaweza nisaidia nayo mpaka leo.
Mm. So alikuacha na watoto 8?
Nimeacha na watoto wanane na wote bado ni wadogo.
Mm. Mm. Na, mm.
Hakuna kitu yoyote aliniacha nayo. Hivyo tu, hizi nyumba pia ni za kurent.
Okay.
Yaani tunaishi tu hivyo kutoka hadi saa ya kuka akuwa amejaza mwezi 6.
Mm. Mm.
Maisha tu ya panda shuka. Pia nimejaribu vitu nyingi, nimeshindwa
Mm. Pole pole. Na sasa kwa hizo miezi 6 yenye tangu aage mpaka sasa hivi una survive aje na hao watoto 8 wenye alikuachia?
kusurvive. Saa zingine nikikosa kitu, Tuko na majirani hapa. Siku ile ya Ramadhani, juu bado ilikuwa uchungu moto. Ojo tukifungua Ramadhani kuna watu wanajitoleanga msaada. Sasa kuna chakula zenye walituletea vitu kaa hizo. Sasa hata nikikosa kitu kwangu naambia majirani, at least leo sina kitu ya kupatia watoto, nipatie hata kama nini nipikie watoto, ama kama mmepika kitu kama mboga mniekee nipikie watoto. Saa zingine pia shosho yao anatembea tembea ndani ya watu, akipata kitu kidogo anawaletea. Mimi hakuna mahali hata moja najua kutafuta, hata kama hata saa hivi vile nimekaa najiuliza nitafanya nini? Hawa watoto wametoshana hivi, mimi ndo nimeachiwa, hii ni jukumu yangu sasa. Nitafanya nini nilee hawa watoto? Yaani nimechanganyikiwa tu na maisha, hata sijui nitaanzia wapi.
Pole, pole, Mungu atakufungulia njia. Na sasa hao watoto nane, kuna wenye wako shule na kuna wenye hawako shule.
Kuna wenye wako shule. Mkubwa alimaliza tu hiyo last year for nini class 8. Ye huo tu mkubwa akaenda Equity akajichukulia fomu akajijazia, juu alikuja at least na marks mzuri, akajijazia. Hao watu wa Equity wakachukua hiyo fomu wakaangalia wenyewe, pia walimchukulia tu kwa sababu hiyo mwaka yenyewe alikuwa ategemee baba yake, juu unajua bado ni uchungu. Sasa hao watu wakasema wakamchukua wakasema yenyewe huyu mtoto kama si hiyo nini ya babake, hiyo kifua babake, angepata hiyo marks, labda angekuwa juu, lakini ni juu ya hiyo kifua babake na alipata hiyo 350, wakamchukua wakampeleka shule.
Ni kweli, ni kweli. Oh, alikuwa kijana ama?
Alikuwa kijana.
Okay.
Wakamchukua sasa anasoma shule Kangema, hizo side za nini Wakikuyu na huku Murang'a.
Kangema. Okay. So yeye ndo amefaulu kwenda secondary.
Shule. Sasa kuna mwenye ako class 8 anasoma hapa Daniel Comboni. Huo pia sijamlipia school fees, nimeambia tu walimu juu ni shule ya serikali, wakanisikiza. Alafu bado unajua ni uchungu, wakanisikiza wakasema ni sawa. Hao wengine pia si walifungua hii term. Hao walimu wote nikaongea tu nao wakaniambia ni sawa, kule tu utapata pesa na utajua utakuwa na nguvu ya kujisaidia. Juu wewe ni mzazi wa kitambo na tunajua pia baba yao hivyo. Nikaongelesha wakaniambia ni sawa, tutavumilia tu, lakini hiyo pesa juu ni shule tutahitaji, kuna siku tutahitaji. Nikawaambia watoto wasikose shule kwa sababu kitambo pia mlikuwa mnajua ni baba yao ndo alikuwa anajikaza, alikuwa na at least hata akipata kitu kidogo anawaletea, hajawahi kata na pesa zenyu.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi mnajua ile shida yenye niko nayo, pia mimi ni mzazi, si ati nilikuwanga nakatanga na pesa zenyu, hata kama tulikuwanga tunalipanga na kidogo kidogo. Kwa hivyo kwa saa hizi mnishikilie tu kama wazazi, mzazi mwenzangu. Wakanikubalia wote, wakasema tu ni sawa, watoto wasikae nyumbani kwa sababu pia ni wazazi, pia sisi ni wazazi. Wakanikubalia wakakaa. Kuna hata mmoja shule ako class 6 shule wakamkubalia wakasema hii term wacha tu sisi ndio tutasimamia, lakini at least kuwa na nguvu, ufanye tu vile utafanya, watoto wasikae nyumbani juu hiyo tu ni maisha yao ya mbeleni, ya mbele.
So wangapi wako shule? Yani wangapi kwa hao wanane? Ni wangapi wako shule na wangapi wako shule?
Ni mdogo tu mmoja ndio hayuko shule, lakini hao wengine wote wako shule.
Huyu mdogo ako na miaka ngapi?
Wako na mwaka moja.
Mwaka mmoja. So aliaga kama huyu ako na miaka yani miezi 6 hapo hivyo.
Ako na
So kwa hao wengine saba wanaenda shule, lakini hao wako primary tayari ulishaongea na walimu wao, si ndio? Lakini wakakwambia pesa nao watahitaji.
Nishaongea na walimu.
Sasa hizi wasome kwanza, lakini pesa watahitaji mbele hapo mbele.
Pesa watahitaji, kabla nirudishe uchungu chini, waliniambia tutahitaji pesa, lakini watoto wasikae nyumbani, lakini nijue tu wataniandikia hiyo pesa kwa sababu ni shule itahitaji pesa, na kwa sababu wanakula waendi huko bure, lazima wakule, lazima wasomeshwe.
Okay. Ni kweli.
Unaona, wakanikubalia.
Wanakula shule.
Shule wanakula na hawaachiliwi hivyo.
Alafu jioni ndo narudi nyumbani.
Jioni ndo anarudi nyumbani.
Na sasa kama wewe vile saizi hauna kazi, jioni si unajua watoto lazima wakule. Jioni sasa wana survive aje wakitoka shule? Wakitoka shule lazima wakuje nyumbani wakule. Na hata kesho yake akienda shule aende kama ameshiba aweze kusoma. Sasa vile wewe huna kazi hivi una survive aje kwa hizo miezi zote?
Kwa sababu sina kazi, ni majirani tu. Tuseme sasa watoto hawana kitu wa kukula. Pia mimi ni mzazi, siwezi kaa hivi niseme wacha hao watoto pia wakae hivyo, wataisha, watakufa, njaa inaua. Hiyo ni lazima. Sasa kuna majirani hizi hawa makabila yetu, unawaendea tu, hata kama utakuwekea chakula kwa sahani, hata kama uko nao kwa nyumba, unajua lazima ukuwe na moto, ukuwe na mafuta, ukuwe na chumvi ya kupika nayo, unajua ni lazima ukuwe na kitu kaa hiyo.
Ni kweli. Aha.
Na binadamu pia kukusaidia, unajua hizi kukusaidia kila siku. Sasa hata ungekuwa hata na mafuta, kitu kama moto, unaweza hata wapikie vitu kafu waweke tu mbele yao wapatie.
Ni kweli.
Sasa saa zingine pia unakaa tu hivyo mpaka jioni. Labda hawa majirani tunaishi nao, majirani unajua ni kama tunaishi nao tu kwa nyumba moja na wanaona hali yako. Waite tu watoto labda waambie kujeni mkule hizi, kama ni chai asubuhi kujeni mkunywe chai muende shule. Kitu tu kaa hiyo ndo tunakaa tu nayo, tunaishi tu nayo.
We. Sasa ndio imekuwa mtindo tu yani.
Changamoto kubwa.
Okay. Na sasa kwa hapa nyumba si unalipa rent?
Nyumba tunalipa rent.
Na nyumba unalipa rent aje kwa hiyo juu sasa hivi hauna kazi?
Na sina chochote. Nyumba kuna wale marafiki wa baba yao kabla vile alikufa, kuna wengine walikuwa wanatulipianga rent. Sasa walitulipia karibu hata mwezi 4 tu peke yake na wakapotelea hivyo. Kuna mtu hata unampigia simu ashiki simu ama anazima.
Okay.
Binadamu wanachoka na mtu unajua.
Eh, ni kweli.
Sasa unakaa hivi mpaka unajiuliza sasa utafanya nini? Nini utakuja kufanya? Hata hii nyumba ya watu pia kuna mahali itafika ukujua utolewe ndani. Kama saa hii umelipiwa hizo mwezi 4 ishaisha hivi, hii mwezi ijalipwa, hiyo mwezi ya mbele pia inataka ilipwe. Hauna mtu mwingine unaweza mwambia kitu. Sasa hata ukikuja uambie hata wewe shosho hivi na hivi, atakaa chini alie. Juu hata ana kitu ya kukusaidia nayo, atakuuliza sasa mimi nitakusaidia na nini? Kama ni kazi hakuna. Pia mimi siwezi enda mahali kuona hali yangu. Leo naamka, kesho siamki. Yaani unaachwa tu hivyo kwa panda shuka zingine hata huwezi zielewa. Kitambo akiwa hai alikuwanga tu ni yeye tu ndio alikuwa anaamka, anaenda anafanya tu kazi yake. Yaani hata hukuwa unaona kama ni kitu juu yeye alikuwa anaenda apate akose, unaelewa tu. Sasa huwezi sema ni ule mtu tena hataki utoke uende ukatafute. Anakuambia watoto ni wadogo, kaa chini, angalia watoto. Hata kama ni unga ndakuanga nakuletea kwa nyumba, we kaanga tu, we kaanga tu mpaka siku ile Mungu atatufungulia maisha yetu ikuje kwe maisha yenye inafaa. Kaa tu. Sasa mpaka saa zingine nakaanga hivi nasema fadhali hata singekuwa na nini maneno zake, kama saa hii ametuacha hivyo, mimi sijui nyuma na mbele. Ni ile tu unakaanga tu, wewe ni mama wa nyumba, unakaa unamngojea tu yeye peke yake. Yaani tu mtu mmoja tu ndio unakaa mnangojea familia mzima. Yani mtu hana kazi, hana chochote, yani tu ni vibarua tu za kupata za kukosa.
Yeye alikuwa anafanya hii ya ku
Soko tu ya mbuzi. Saa zingine hiyo broker unapata, saa zingine unakosa, vitu tu kaa hizo.
Okay. This is touching. Pole sana kwa yenye umepitia. Na so nikuulize, hapa ndio uko na watoto wako wote wanalala hapa wote plus wewe? Okay. Ingekuwa ni vile tu saizi watoto wako shule, ingekuwa wako shule tungewaona tu.
Kuna wengine wako hapa.
Kuna wangapi wako hapa?
Kuna ako kadogo, kuna wengine wadogo wawili. Garo. Faria ni yole sunga guredi. Jabiri Fabdi lojadi sunita gar.
Wako karibu.
Wanachezanga tu hapa hivi nje.
Wanaweza patikana sasa?
Watapatikana.
Wacha waangaliwe, tuone kama watakuja tuwaone. So sisi hakuna shida wakionekana, si ndio? Hakuna shida.
Hamna shida.
So sisi tulikuwa tunataka, manake chenye nimepitia nimesikia na ni very painful kwa watoto 8, at least mmoja umesema amechukuliwa na Equity.
Na Equity.
At least Mungu amsaidie aweze kusaidia hii familia akimaliza form 4 apate marks nzuri, aendelee na college ama university, aweze enda ainue familia sasa. Na kwa sasa pia sisi tungependa kama kuna wenye maybe au wenye viewers wenye na watch mwenye amesikiza hii story na akona kitu kidogo aweze kukusaidia pia, hata ni kama ni kwa chakula. Juu umesema saizi ulilipiwa nyumba 4 months, hiyo 4 months iliisha, sasa kuna mtu mwingine wa kulipia tena nyumba. Okay, so kitu tunataka kuja.
Kujayo.
So huyu ndo mdogo. Okay. Au wengine wawili wako nje ama ni mmoja?
Ya, wako nje. Ni wanne wako nje.
Oh. Ni sawa, haina shida kama hawapatikani saizi basi wameenda kucheza. So tulikuwa nataka kama wewe saizi uko na mtoto mdogo, lakini kama kazi kama gani, in case mtu ako na kazi kama gani unaweza fanya, ama biashara hivi. Tuone kama maybe mtu anaweza jitolea akwambie kuna kazi mahali, ama maybe anaweza kufungulia biashara.
Kazi yoyote tu hata naweza taka tu yenye inaweza nisaidia nilee hawa watoto. Hata kama ni biashara, at least nikipata tu kitu yenye itaninunulia tu hawa watoto, at least nikuange napata hata kikombe ya chai yenye nitakuanga nawapatianga. Kwange tu wako tu sawa, ningetaka.
Okay. Na tuseme biashara kama gani hivi labda yenye unaweza fanya hii area. Manake saizi ingekuwa si huyu mdogo siendi shule, huyu si uko naye.
Ni mdogo huyo.
Sasa unajua kazi maybe mtu anaweza kukuita kazi mahali, kuna mtoto mdogo pia. Sasa labda biashara tu hivi ndio mtu akiona. Guys, kama kuna biashara mahali, kama kuna biashara maybe kuna kitu kidogo nataka kumfungulia biashara, maybe kuuza kitu hapa. Hapa nje kuna highway ingine hapo hivyo. Watu hupita, mtu anaweza kufunguliwa kwa biashara kwa kuuza hata mboga, kitu yoyote ama nguo. Ni mzuri pia, si ndio? Yenye iko karibu na kwa nyumba.
Yeah.
Na hii nyumba yako hii una rent ni how much?
Hii tunalipa 25.
2500. Okay. So huyu ndo
Huyu ndo Abdi. Huyu ndo
mambo. Huyu ndio wangapi sasa?
fourth born.
Huyu ndio fourth born.
Huyu ni fifth born.
Oh, kwa class
3.
3. Okay. So kuna mwingine chini yake.
Ni wawili mapacha.
Oh, kuna mapacha wenye wako chini yake sasa. Okay. Sawa. So hao ndio sasa hizi wako hapa tu, tuko nao hapa. But kuna
Kuna mwenye yeye anafuata ako tu hapa anacheza huku nje.
class.
Ako 4.
Oh. Okay, sawa. Okay. Wangekuwa hapa wote ingekuwa sawa, lakini pia ni sawa, wanaweza represent hao wengine. So huyu ni fourth born.
Ndio.
Oh, kuna mwingine tena hapa. Huyu ni mkubwa huyu. Hebu kuja kwa. Huyu sasa ndio ako class 4.
Wasichana wengine wameenda chakula. Oh.
Okay, haina shida, acha tu tukae na wao. So hao ndio, huyu ni fourth, huyu ni watano yani.
Huu ndo watano. Huu ndo watano.
Huyu ndio watano. Huyu ni mkubwa wake yule bwana.
Hapana, huyu ndo mkubwa wa huyo.
Eh.
Huyu ndo amezaliwa mbele ya huyo.
Oh. Oh. Sasa hao mapacha ndio wako karibu. Okay, ni sawa sawa. So umesema nyumba ni 2500 na bado mwezi uliopita ulishalipa.
Mwezi tulipita hatujalipa.
Na nambari yako ya simu ni gani? Ama una simu yako umeregister na ID yako? Namba si ungeambia watu nambari yako ya simu.
Namba ya simu ni 0794 17 16 29.
07
0794 17 16 29.
Oh, iko registered kwa M-Pesa. So tutachukua namba yako.
Tutaweka kwa comment section na tutaweka pia kwa hii video, ndio wenye wana watch watakuja waangalie.
Mm. Mm.
Kuna wenye watakupigia sasa, simu yako isiende off.
Sawa.
Kuna wenye watakupigia utajaribu kuwaeleza pia hiyo story yako vizuri, waelewe, na watakusaidia kwa njia yoyote ile.
Mm. Mm.
Kuna wenye pia kusaidia pia kulipa nyumba, yeah.
Mm. Sawa.
Manake hiyo story yako tumeisikiza ni painful, na ukiwa na watoto kama hao, naona hao ni wakubwa na lazima wakule, bila kula hawezi enda kusoma, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi pia nimepitia chenye hao wanapitia.
Mm.
Najua ukiwa unaenda shule na njaa huwezi soma.
Yes.
Huwezi soma, lazima tumbo ikuwe iko na kitu.
Mm.
So sisi tunafurahia sana kusikia story yako, na tunaomba watu wenye wako hapo nje pia wajaribu kusaidia pia wenye wamesikia story.
Mm.
Najua ni wengi wamesikia. Pia nitakurefer kwa rafiki yangu mwingine pia tuone kama ataweza kusaidia.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
So tutakutakia mema. Very soon najua mambo itakuwa tu sawa.
Sawa. Asanteni kwa kukuja.
Karibu sana.
Mm.
Umesema unaitwa Amina Guyo Dima.
Amina Guyo Dima. Mm. Eh,
So hii ndio namba yenye itatokea kwa M-Pesa yako.
eh, eh, itakuja na Amina Dima.
Okay. Amina Dima.
Mm.
Okay, so guys, mmesikia chenye Amina Dima amesema. Story yake yote mmesikia vile amesema from the start mpaka saizi bwanake alipata accident akafariki akamwacha na watoto 8. Na saizi yeye ndiye survive na wao. So if you are there na una watch, tafadhali msupport manze. Mpe hata kitu kidogo yenye uko nayo atashukuru. Bora tu aweze kulisha watoto wake wakienda shule. Nimesikia aliongea na walimu huko shule mtoto wake aweze kusoma, but hizo fees atalipa baadaye. So still ako na budget ingine ya kulipa fees hata kama watoto wake saizi wanasoma. So kama uko hapo, saidieni kulipa nyumba, saidieni na kitu ya kukula, vitu vyombo vya kupika
Mm. Uko nazo?
ziko.
Mm.
Unajua hata sijaona mimi naona tu mtungi ya maji kule.
Mm.
And so guys wa support Amina na tutashukuru pia.
Mm.
So wakikusupport pia unatueleza, tutakuja tena ku confirm kama umesaidika.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa, thank you guys for watching.